Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye mwongozo wa kujifunza Biblia, ikiwa ni siku ya Jumatatu. Kabla ya kuendelea, tupate ombi.
Amen.
Ombe. Mungu mtakatifu, jina lako litukuzwe. Asante tena kwa ajili ya leo. Tunapojifunza mwongozo wa Biblia, uwe pamoja nasi katika jina lako. Amina.
Amen.
Niwakaribishe tena walimu katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Joka wa Ufunuo.
Na Ufunuo.
Kichwa cha somo kinasema joka wa Ufunuo. Kwa nini mwandishi ameamua kutumia kichwa hiki, na joka wa Ufunuo ana vitu gani ambavyo mwandishi anataka tuvijue? Mwalimu wenu, karibu.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 fungu la 9 inasema, na yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na mamlaka zake na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Naye
Ufunuo 12 fungu la 9. Joka wa Ufunuo, nani anayetajwa hapa? Ana sifa gani? Ni Ibilisi na nani? Na Shetani.
Shetani.
Sasa huyo anatajwaje sasa kwenye anahusikaje kwenye pambano? Tunaliona katika sura ile ya 13 fungu la kwanza mpaka fungu la ngapi? Fungu la 8, kwamba anatajwa kwamba huyo joka anapewa anampa yule mnyama wa kwanza tuliyemuona. Huyo mnyama anatajwa kwenye fungu lile la pili kwamba ana sifa gani? Ana mfano wa chui, ana miguu kama ya dubu, ana kinywa chake ni kama cha simba. Akapewa mamlaka na nani? Na joka. Huyo anayetajwa hapa unatajwa ni mamlaka ya Kirumi ambao alipewa kutawala miezi 42 ambao ni siku 1260 ambao zilikuwa mwaka 1798 ambao jeraha la mauti lilipatikana. Lakini haishii hapo, kwamba akapewa kinywa cha kuzungumza maneno ya makufuru, akamtukana nani? Akamtukana Mungu, kwamba unaonekana hivyo. Lakini fungu la 12 kitabu cha Ufunuo hicho hicho 12:12 Ufunuo inasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache.
Nyingi akiwa mchache.
Kwa hiyo hapa tunatajiwa kwamba sharti mojawapo katika pambano, time, lina muda, kwamba hata hii habari ya kumpa mamlaka huyu, kumpa mamlaka au kulikuwa na time frame. Labda mwenzangu hapa kama anaweza kudadavua baadaye, anaweza akadadavua baadaye, lakini tunachokiona kwamba kinachotajwa hapa ni nini? Ni time frame, muda. Tunapewa muda kwamba kuna muda unatajwa hapa, lakini joka huyu anayetajwa ni shetani, kwamba katika pambano hili lina muda. Na ndio maana kitabu cha Ufunuo 12:12 tuambia kwamba tushangilie, kwa sababu huyu muda wake utafanyaje? Utaisha. Na hajaishia hapo tu, kuna mafungu kadha kadha mengine tutaona katika siku zingine ambazo ametutajia. Hata Yesu mwenyewe alisema kwamba anakuja mfalme wa ulimwengu ambaye kwangu mimi hana kitu, kwa sababu tayari ameshakwisha kuhukumiwa.
Kitu.
Maana yake kwamba whatever afanye pambano, ashindane, lakini mwisho wa siku mshindi anajulikana. Yaani ndio wepesi unaojulikana kwamba yani mnaingia kwenye mechi na mechi inajulikana kabisa kwamba mshindi ni fulani. Yaani hata kama afanye na mbwembwe zote, aruke soti, afanyije, lakini mwisho wa siku atajulikana mshindi. Asante.
Asante sana Mwalimu N. Karibu Mwalimu Machimu.
Asante sana. Kama alivyomaliza Mwalimu Henry ni kwamba joka anayetajwa hapa, joka wa Ufunuo, maanake ni Ibilisi, maanake ni Lucifer, watazamaji wajue, na akapewa akampatia mamlaka, akampatia uwezo na nguvu mnyama. Tunajua mnyama ni utawala kwa mji wa Ufunuo, na utawala huu unaotajwa tawala zilipita nyingi. Sasa tuko kwenye mnyama wa kutisha ambao ni Rumi mwenye pembe 10.
Mwenye pembe 10.
Pembe 10 nazo ambazo zishapita ni zile farume 10 zimepita. Utaona Ufaransa, Uingereza zimepita. Utaona baadaye zikang'olewa tatu. Tunajua zilipong'olewa tatu ilizuka pembe moja, pembe ndogo ikang'oa tatu.
Tatu.
Aling'olewa Vandals, Ostrogoths na Heruli.
Na Heruli.
Kwa hiyo hiyo pembe ndogo tunajua iliishia ukomo kwenye, ukienda kusoma mtazamaji hapa kwenye Ufunuo 13, ilipata jeraha mwaka huo wa 1798 ambapo jemedari wa Ufaransa alienda kumteka nani?
Ilipata jeraha. Papa.
Papa pia.
Akamteka Pius Papa na akafia magerezani. Baadaye jeraha likapona, likapona baadaye, ndio maana mpaka sasa hivi tuna papa ambao ndio mnyama wa mwisho, hata kuwepo mnyama mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo sasa ana muda.
Na ndio maana Ufunuo imetaja hapa kwamba miezi 40 ngapi? Mwalimu ametaja 42 ambayo inaishia mwaka huo, lakini bado tuna unabii mrefu na wenyewe unaoishia mpaka 1844 ukienda kusoma kwa wakati wao.
42.
Kwa hiyo maana yake masharti hapa ni muda. Kwa hiyo tunaposema vumilieni, maana yake ni kwamba, na ndio maana mpaka sasa hivi tuko mwaka 2020 na ngapi?
Ni kitambo kifupi. Na 24.
Kwa maana yani huu muda maana yake inaonyesha there is an end.
Na 25.
Kuna mwisho utafika, itakoma. Kwa sababu kabla ya anguko hakukuwa na muda. Watazamaji wajue kabisa kabla ya anguko hakukuwa na nini?
Hakukuwa na time frame.
Kwa hiyo huu muda kuanza kuhesabu clock kwamba mwaka 2000 na hii kesho itakuwa hivi, maana yake ni kwamba ni fumbo lililotolewa kuhusu uhitimisho wa pambano. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hana muda mrefu. Mwalimu ashatoa mafungu ya kutosha. Na kushukuru mwenyekiti.
Asante sana. Ahadi nzuri na tamu kwamba hana muda mrefu, itafika sehemu anakomeshwa. Mungu atubariki sana na Mungu akubariki sana mpenzi mtazamaji kwa kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Unaweza ukajifunza kupitia hiyo kitabu cha Ufunuo sura ya 13 kuanzia fungu la kwanza hadi la 8. Kama una swali lako unaweza kuliweka hapo nasi tutalijibu kwa utukufu wa Mungu. Basi tuombe.
Amen.
Baba Mtakatifu, jina lako litukuzwe. Asante tena kwa ajili ya leo. Bariki tena mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, ili kwamba napoendelea kujifunza Roho wako Mtakatifu alainishe mambo haya tuweze kuyaelewa na tujiandae kwa ajili ya pambano. Hivyo tunavyoomba katika jina lako, amina.
Amen.